Maji vijijini ameeleza Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeleta tena bilioni 4.9 ili kupeleka maji Bwera, Lukindo, Katahia, Katale, Kasharu, Katoro, Ruhoko, Itungo, Bituntu, Kibirizi, Kibona, Mikoni, Ngarama na Ruhunga. Tuambie vijiji gani vingine vinahitaji kuwa na visima. Malengo yetu ni kuhakikisha maeneo yote yanapata maji na bado tutaendelea na kazi hiyo. Ndugu wananchi, naomba kidogo nifafanue yafuatayo. Swala la bei ya kahawa, najua nyinyi ni wakulima. Kahawa katika msimu uliopita bei haikuwa mzuri. Wengine walisema serikali hii imewapunja. Nataka niwaambie, msimu uliopita wa mazao yetu nchini, kahawa, pamba, korosho, chai hazikupata bei nzuri kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Hakukuwa na wanunuzi na bei kwenye soko la dunia ilishuka, na tusingeweza kuuza kwa bei ya juu kwa sababu wanunuzi ni hao, na hakuna mnunuzi alitoka nje ya nchi kuja Tanzania kuja kununua mazao yetu. Wanunuzi walionunua ni wa hapa ndani au majirani, ambako nako pia kulikuwa na zuio la korona. Mazao yetu yote yalishuka. Korosho tunauza kwa kilo shilingi 3,000, lakini tumeenda kuuza mpaka shilingi 1,800. Pamba tumeuza shilingi 1,200, lakini tumeuza kilo mpaka shilingi 810. Kahawa bei imeshuka, inatofautiana kati ya Arabica na ile nyingine ambayo pia Robusta ambayo inalimwa Kagera, Kilimanjaro, Mbozi na kule Mbinga, lakini pia Tarime, Arusha na Kilimanjaro. Na kwa hiyo bei hizi kubadilika kwake kutokana na ugonjwa wa korona na sio maamuzi ya serikali yetu.
Kura ya Byabato, Mheshimiwa Byabato, nadhani kuanzia kesho nitaanza kukunadi vizuri. Mimi ni mtu wa kufukua fukua, mtu wa kumwaga mwaga. Chadema naijua vizuri. Leo tumekuja rasmi, wewe ndo mbunge unayesubiri kuapishwa. Naomba kura ya Mheshimiwa Rais, inaitwa mashine ya kusaga na kukoboa, jembe lenye mpini. Mulige nishaba muntwale kama mbuzile, nimerudi nyumbani, nimekulia pale CCM, nilipotea, lakini Mungu amesema ngoja ubatiziwe kwa jina la CCM. Asanteni.
Mama zangu, baba zangu na vijana wenzangu, wazee wetu walipigania taifa hili tukapata uhuru, uhuru ambao unatufanya sisi vijana tuishi kifua mbele. Lakini sisi vijana tunapaswa kuhakikisha uhuru huu tunaulinda, tunapaswa kuhakikisha amani ya taifa hili linadumu, lakini vyote hivi haviwezi kukamilika kama tutakuwa nje ya CCM. Ombea kura mbunge wa hapa Dr. Byabato. Namwombea kura Rais John Pombe Magufuli. Naombea viongozi wote wanaogombea ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu nina uhakika kupitia wao ndio wataleta maendeleo.
Nyie huko mnazalisha bati eh? Bati ilikuwa inachomolewa sana inaenda nchi nyingine huko, alafu wenyewe wanajisifu kwamba wao ndio wanaozalisha bati. Tumebadilisha sheria mwaka 2017, bati ni ya Tanzania na ni wilaya ya Kyerwa. Wilaya ya Kyerwa ndio inatoa madini hiyo inaitwa bati kwa kiasi kikubwa kuliko popote Tanzania na kuliko popote Afrika Mashariki. Tunataka bati ijulikane kutoka Kyerwa Tanzania, sio nchi hiyo kwamba ya kwao, kumbe wanakuja kuchukua usiku usiku wanapeleka kwao. Tumedhibiti mpango tulioweka wanakyerwa, nendeni mjitokeze, nenda muwe wachimbaji. Serikali yetu imesema hata kama kutakuwa na mwekezaji eneo hilo, lazima tuachie ekari kadhaa tuwagawie wachimbaji wadogo na wao wapate kuchimba, wapate manufaa. Kwa hiyo vijana mjikae vizuri, wakina mama wachimbaji wadogo jipangeni. Waziri wa madini anapokuja kuratibu hiyo eneo hilo, na tumeshaliingiza kwenye orodha ya madini zinazopatikana nchini. Kila mchimbaji mdogo atapata ploti yake ya kuchimba. Leo hii tumeshatoa zaidi ya hekari 36,000 Tanzania, 38,000 Tanzania kwa Kwa ajili ya maeneo yote ya uchimbaji kuwapeleka wachimbaji wadogo, na watu wameshaanza kazi. Lakini pia tumeboresha maeneo ya kuuzia madini hiyo. Zamani ilikuwa lazima ukamwone Majaliwa ili umuuzie, atakwambia unajua nimeshanunua sana leo, alafu ile yenyewe imeisha. Alafu bwana sasa na wewe hebu kwanza madini yenyewe, alafu inaona kama chafu chafu hivi, basi anataka kukudhulumu tu. Baadaye anasema basi nitakusaidia kwa sababu una shida, nitakupa hela kidogo nilizonazo. Baadaye shilingi 10,000 nakupa shilingi 2,000. Hakuna hicho kitu. Serikali yenu imeweka utaratibu mzuri wa wachimbaji wadogo kwenda kuuza kwenye soko rasmi kwa bei ile ile ya kimataifa. Ndio kwa sababu tumejenga maduka 26 nchi nzima ya kuuzia madini. Lakini tumejenga vituo vidogodogo 28 Tanzania nzima, na tunaendelea kuanzisha maduka mengine hata Kyerwa kama hatujaanzisha lakini litakuwepo, ili wachimbaji wadogo mkipata madini yenu nenda kauze pale rasmi, bei nzuri, hakuna kuibiwa, hakuna kudhulumiwa. Hata huyo anayenunua hapo pembeni eneo la kuuza pale pale, na akikamata anapeleka nje, mwenyewe anajua cha kufanyisha atakavyoshughulikiwa.
CCM mpya ambayo ina wanaume hawa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mama wa mama Rao, Mama Samia Suluhu, mkazi kazi wa Mshangae Galiasu Mtambi, Omushaija Neshaija Daktari John Pombe Joseph Magufuli, inafanya kazi kwa vitendo sana. Tulipiga kelele kuna ndege mbili, moja mbovu, leo zipo 11. Hizo ndege ni za Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Magufuli au ni za kwetu? Tulipiga kelele njia ya majini, meli zote zimeharibika. Leo kuna meli zinafanana za Ulaya na kanda ya ziwa tumepata meli mbili, Butiama na Victoria. Wanaosafiri na hizo meli na kusafirisha ndizi na mizigo watawaeleza. Je, hizo meli ni mali ya rais na waziri mkuu au ni ya kwetu? Zinasafirisha ndizi na mazao yetu au ya waziri mkuu au katibu wa CCM? CCM oye! Na Bakunda. Tulipiga kelele kuhusu ufisadi. Mafisadi wameshughulikiwa na wengine kwenye kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu, na wapongeza sana, hawakuwateua. Namuombea Dr. John Pombe Joseph kura Magufuli, namuombea Mheshimiwa Bilakwata kura zenu walioko hapa na ambao hawapo, namuombea Bashungwa Karagwe kura, na leo nitakuwa huko, kuna jambo letu.
Vitambulisho vya NIDA ni vitambulisho vya uraia wa nchi. Vitambulisho vya NIDA ni vitambulisho vya uraia wa Tanzania tu. Najua changamoto zilizoko kwenye mikoa yote ya pembezoni: Kagera, Kigoma, Songwe, Katavi, Rukwa, Mbeya, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Mwanza na Mara. Tuna mwingiliano na Afrika Mashariki. Sisi tuna uhuru wa kwenda nchi yoyote kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini wengine wameamua kukaa huko hata kama hawana vibali, kwa sababu ya ruhusa kuingia kilomita 10 ndani kwa siku moja na kurudi nyumbani. Wengine hawajarudi, wameendelea kusogea, na tunao. Kwa nini tuko makini katika kutoa kitambulisho cha NIDA? Ni kwa sababu tusingependa tutoe vitambulisho hivi kwa raia wa nchi nje ya Tanzania. Vitambulisho hivi ni kwa Watanzania. Najua Watanzania kadhaa mnaumia, hamjapata vitambulisho, lakini tunataka kuwa makini sana eneo hili, tusije tukaanza kujaza watu humu wenye nia mbaya na nia nzuri. Lazima usalama wa nchi ulindwe. Lakini nataka niwahakikishie vitambulisho vya NIDA mtavipata, ili mradi wewe ni Mtanzania utakipata tu. Lazima mtakipata Watanzania, ni haki yenu na lazima uwe nacho, lakini lazima tuchuje kikamilifu. Uhamiaji tumeamua kuimarisha eneo hili. Nimetoka Kyerwa, pale ni mpakani kabisa na nchi mbili, Uganda na Rwanda. Watu wanatembeleana sana, watu wanaingiliana sana. NIDA yetu kule inapata shida sana, afadhali hapa, kwa sababu watu kule wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Lazima tuwe makini. NIDA ni usalama wa nchi. Tukifanya makosa kwenye NIDA tutakuwa tumeangamiza taifa letu, ulinzi wetu utakuwa umetoweka. Tanzania leo ni nchi ambayo inakimbiliwa na kila mmoja kwa sababu ya amani yake. Wengine wanaokimbilia hapa si watu wema, lazima tujiridhishe. Naomba mvumilie, Lakini NIDA inaendelea kutoa vitambulisho. Lakini ambacho nimesema NIDA waache kusumbua raia wetu, waache kusumbua raia wetu. Mtanzania umejiridhisha, baba yupo, mjomba yupo, shangazi yupo, apate kitambulisho cha raia Tanzania. Kwa hiyo naomba sana tuisaidie idara yetu ya uhamiaji kuhakikisha kwamba inafanya kazi yake vizuri, na msikubali kutoa rushwa kwa mtu yoyote wa uhamiaji. Nyie ni Watanzania, mna haki yenu ya msingi kupata kitambulisho kinachotoka kwenye mamlaka ya NIDA ili uweze kutambulishwa. Kwa hiyo kwenye eneo hili naomba sana tushirikiane, tuwe watulivu, ni kwa maslahi ya nchi yetu, ni kwa maslahi ya ulinzi wa nchi yetu, na hasa kwenye eneo la kitambulisho cha taifa ambacho ni cha NIDA. Kwa hiyo mimi niendelee kusema tunaendelea kusimamia na tutahakikisha kila Mtanzania anapata kitambulisho. Lakini si mnajua tuna mradi mkubwa wa bilioni 58 wa miji 28, na nyie hapa pia mnapata mradi huo. Hapa Kayanga. Tuna mradi wa bilioni 58. Tunachukua maji kwenye ziwa nini huko chini, tunaleta maji hapa Wamkanjunju. CCM oye! Bashungwa oye! Na hilo bomba litakalolala kutoka Wankanjunju mpaka hapa, hilo bomba hilo likilala hivi kilomita 12 kushoto kwa bomba, vijiji vyote tunavipa maji. Kilomita 12 kulia kwa bomba, vijiji vyote vivyo ndani vinapata maji kutoka kwenye bomba. CCM oye! Taka tumalize vijiji vyote vya jimbo hili la Mheshimiwa Bashungwa kuleta maji. Tunataka maji haya kama hapa mjini Kayanga, kila mmoja avute apeleke ndani ya nyumba yake, aoge asubuhi, mchana, usiku, asubuhi mapema, hivyo kila mmoja ndio kutosha kwa maji. CCM oye! Bado serikali yenu ina kazi ya kufanya na nyie. Dkt. Magufuli ana jambo lake na nyie, na kwa sababu leo nimekuja kumwombea kura, haya yote ni maendeleo, na maendeleo hayana chama. Tunaleta maji hata majirani zetu wanywe, marafiki zetu wanywe tu. Dr. John Pombe Magufuli ni kiongozi ambaye amewahi kufanya kazi katika nchi hii kama waziri kwa miaka 20, na kila wizara aliyoshika ilileta mafanikio makubwa. Dr. John Pombe Magufuli anatoka kwenye Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kina utaratibu katika kuendesha nchi, chama ambacho kinaratibu hata pia kero za wananchi, chama ambacho kinasikiliza wananchi mpaka chini. Tumeshaleta mawaziri kadhaa hapa. Mimi mwenyewe nimekuja hapa nikiwa kwenye serikali iliyoundwa na Dr. John Pombe Magufuli yenye malengo ya kuwatumikia mpaka wanyonge. Tumemaliza miaka 5, kuna miaka 5 mingine, na ndio kwa sababu leo niko kwenu kuomba ridhaa yenu, tumuongezee miaka 5, tuone maendeleo mangapi tutayapata katika kipindi hiki. Dr. Magufuli, pata kiongozi ambaye unamfahamu. Nimesema Dr. Magufuli anatoka kwenye chama ambacho kina mikakati na mikakati yake inatokana na mawazo ya wananchi wenyewe. Chama cha Mapinduzi kina kitabu kimeorodhesha maendeleo yote, kinaitwa Ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kitabu ambacho kimejazwa maelezo na maelekezo kwa serikali yake, hapa fanya hiki, hapa fanya kile, pale fanya kile. Hatutoi kutoka vichwani. Mtu unaamka asubuhi unakurupuka tu na jipya.